Zijue dalili za mtu aliyeoa au kuolewa na jini bila kujua. Mpenzi mfuatiliaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu kwa mara nyingine tena katika mafundisho yetu yanayotoa mwongozo juu ya swala la tiba na swala la uponyaji na swala la dua pamoja na visomo. Mpenzi mfuatiliaji, tambua kwamba majini wakiwa kama viumbe hai nao hutamani kuwa na mke au mume wa kibinadamu. Hili ni jambo ambalo lipo wazi. Hali hii hupelekea kutafuta ampendaye katika wanadamu na kufunga naye ndoa hata bila binadamu huyo kupenda. Na hizi ni dalili za aliyeoa au kuolewa na jini huyo mchafu. Kwa hiyo utakapoona mojawapo ya dalili hizi, tambua ya kwamba tayari upo kwenye ndoa na jini mchafu. Nikusihi usisahau kusubscribe, lakini pia nikuombe usisahau pia kushare ujumbe huu kwa wengine ili na wao wanufaike kama ambavyo ulivyonufaika wewe katika mafundisho haya. Namba moja, utakuta kwamba hapendi kabisa kuwa karibu na wanaume au wanawake, hususan kama hajaoa, kwa kuwa tayari ana mume au mke wa kiroho ambaye ni huyo jini. Dalili ya pili ya mtu aliyeoa au kuolewa na jini, akichumbiwa au akichumbia lazima aharibu uchumba mwenyewe. Lazima atabadilisha mawazo na kusema simtaki mwanaume au mwanamke huyo tena. Yule jini ndiye anayemletea mawazo ya kukataa mwenyewe. Huyu anaitwa jini Tayr au Qarnain. Dalili namba tatu, kama akikaribia kuolewa au kuoa lazima atakataa, lakini baadaye umri ukienda atajisikia vibaya sana. Huyo kaoa au kaolewa na jini. Kama aking'ang'ana sana kuolewa au kuoa, hawezi kuifurahia ndoa yake kabisa, ataona ndoa ni kama mateso. Vile vile hawezi kumpenda mume au mke wake kabisa, kwa sababu tayari kuna shetani mwilini amekwisha mvaa. Mumewe au mkewe akiwa mbali anammisi sana, akija akiwa karibu naye anajisikia kumchukia kabisa bila sababu. Kumchukia mwenza wako pindi anapokuwa karibu na wewe, huyu ni jini subiani. Namba tano, kama ameolewa au kuoa hawezi kupata mtoto, kwa maana yule mume au mke wa kijini anaona wivu kuwa na mkewe au mumewe anazaa na mume au na mwanamke mwingine. Hata kama akifanya biashara hawezi kufanikiwa kabisa, kwa maana jini yule anamiliki. Dalili ya sita, kuwa na hasira sana bila hata sababu za msingi. Nukta ya nane ni kuchukiwa na ndugu, jamaa na marafiki. Anakufanya ufanye mambo ya kuchukiza wengine. Nyingine ni kwamba kuwa na hali ya kutojali au kuthamini wengine. Kiufupi ni umimi na kujiona wa thamani peke yako kuliko wengine. Nukta ya fuata ni kujiona mtu mwenye mikosi, nuksi na balaa tupu. Kuvurugika kwa mipango au mambo yako, hasa yale mambo ya maendeleo, na kila unachopanga hushitikana, hata kama ukisaidiwa, na mwisho hujiona hufai. Dalili nyingine ni kuumwa kichwa pindi wakati unasoma Qur'ani au unapokuwa unasoma dua. Na nyingine ni kutojisikia kuomba au kusinzia unapokuwa unataka kuomba dua au unataka kuanza kufanya ibada, kuishiwa na nguvu kabisa na kuishia kuhangaika kama mtu asiyejua la kufanya. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba inawezekana jini anapoanza kumfuata mtu na kufanya naye mapenzi naye, mtoto anaweza kuzaliwa. Nje ni mtu, lakini kwa ndani sio mtu, ni shetani. Na ndio maana unajiona ni wa ajabu ajabu, hujielewi elewi. Kuna wengine usiku anaota amezaa watoto, lakini sio kwamba ameota, ni kweli amezaa watoto wa kijini, na wale wanaporudi ujinini wanarudi na kukuletea au kumletea matatizo na changamoto katika maisha yake.
Kwa hiyo katika hili nikutakie mafanikio mema katika kutafuta suluhisho la tatizo hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.